Yezai bwana, kutoka kipande cha Afrika sana. Hapa ndipo Jux leo ameweza kuzindua duka lake kwa wale wakali wa kupendeza, wakali wa kutupia. Ukifika bwana kipande hichi kuna vitu vikali sana, twende tukalitazame duka. Jux ameweza come. Bwana, duka limetaradadi na kama unavyoona kuna t-shirt kali, vitu ni vingi sana ambavyo viko humu ndani. Ukifika utajionea mwenyewe ambacho kinachoendelea katika duka hili. Lakini pia kuna reception kali ambayo imeandikwa African Boy, bonge moja ya chata. Jux anaonekana ameweza kujipanga kinoma noma. Lakini pia kuna wasanii, ngoja tuje tutazame wasanii wanazungumza. Watu kibao wameweza kujitokeza siku ya leo kuja kutazama duka la Jux. Shishi Baby yuko hapa. Unaona Shilole.
Oya, naomba nichukue large, nataka ninunue t-shirt.
Shishi namnunulia.
Lazima tusapotiane. Oya, oya guy, mbona wahudumu siwaoni?
Kwani Shilole anaulizia wahudumu, wahudumu waonekani. Shilole, unanunua t-shirt ngapi leo hapa?
Nitaangalia zinazonivutia za mume wangu. Wewe mbona unakaa mbali? Wewe vipi wewe? Hebu sogea hapa.
Mhudumu. Mhudumu sogea bwana, Shishi Baby anataka kufanya jambo hapa.
Mume wangu anatakiwa kuvaa large ama large? Mbona large na hii sawa? Naomba large hii. Hii alafu na large hii hapa, tafuta large. Haya, hizi za mume wangu. Kwa unavyomuona yule mwanaume wangu anavaa extra. Hii large inamtosha, twende. Nikalipie shilingi ngapi? Twende, ni hela ndogo sana.
Shilingi 50,000 za Kitanzania. Shilole anasema sio shida zake. Ameweza kumnunulia shemeji yetu, shemeji wa taifa. Lazima
Tusapotiane.
tunasapotiana jamani, kama dada Shishi Baby amesema lazima tusapotiane. Mambo yanaendelea bwana, kama ulivyomsikia Shishi Baby, lakini pia sio Shishi Baby peke yake ambaye yuko katika duka hili la Jux, ambapo kuna wasanii wengi sana wamekuja kumsupport, wasanii wengi wamekuja kumsupport Jux.